Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wanahabari na ndugu viongozi, mbele yenu naitwa Joran Bashange, naibu katibu mkuu wa Chama cha Wananchi CUF. Mimi pamoja na viongozi wenzangu tumeshiriki katika kuandaa mswada huu katika tamko hili, na kwa maana hiyo nasimama kwa niaba ya Chama cha Wananchi CUF kuunga mkono tamko hili na kusema wazi kwamba CUF inapinga kwa nguvu zake zote mswada huu kupitishwa kuwa ni sheria. Nitakuwa na machache. Kwanza, tume ya Jaji Nyalali iliyofanya kazi ya kupendekeza mfumo wa vyama vingi, pamoja na hilo ilipendekeza sheria 40 ama zifanyiwe marekebisho ama kufutwa kwa sababu zilikuwa zinapingana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ilisema vigezo vitatu. Sheria zile zilikuwa zinanyang'anya uhuru, zilikuwa zinanyang'anya haki za msingi na zilikuwa zinaminya uhuru. Kwa hiyo ikasema zifutwe. Sheria hii inayopendekezwa kuwa sheria, mswada huu unanyang'anya uhuru wa vyama, unanyang'anya haki za msingi za vyama, unaminya uhuru wa vyama. Kwa hiyo kimsingi haipaswi kuwa ni sheria. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Profesa Shivji anasema samaki ukiminya mdomo anakosa hewa anakufa. Lakini binadamu ukiminya mdomo maanake mnamzuia asiwasiliane na kutoa taarifa. Ukifanya hivyo binadamu anakufa kiakili, anakuwa juha. Sheria hii inataka kutengeneza taifa la majua na hilo tunalipinga. Mwisho, sheria hii imechukua mapendekezo mengi au marekebisho yaliyofanywa na nchi ya Rwanda mwaka 2013 na ikamfanya sasa Paul Kagame na chama chake kuwa na hati miliki ya siasa. Hatuwezi kubaliana na Tanzania kurudishwa huko. Kwa hiyo tunaupinga kwa nguvu zetu zote na tunaungana na taasisi zote, mashirika, wanaharakati watakaosimama kuupinga mswada huu. Asanteni sana.
Georgia Mtikila, nikiwa mwenyekiti wa Democratic Party, kama wenzangu viongozi walivyotangulia kuzungumza na nyie, na mimi naungana nao wanahabari, viongozi wenzangu, kuwa nilishiriki kikamilifu nikiwa na akili zangu timamu kutengeneza tamko la leo, nikiwa na majonzi makubwa sana, nikikumbuka tangu vyama vilipoanzishwa, wale waliokuwa pamoja nami ambao wana umri kama wangu, aliyekuwa msajili wa kwanza alikiri kuwa ofisi ya msajili imewekwa kudhibiti upinzani, na sasa hivi limerudi na limerudi kwa uovu mkali kuliko mwaka huo vyama vingi vilivyoanzishwa. Kwa sababu hiyo, chama chetu kimekaa tukakubaliana kupinga kabisa na kutokubaliana na mswada huu kufanywa sheria, na niko mbele yenu wanahabari kuwa nikiwa na akili timamu, sikulazimishwa kuungana na viongozi wenzetu kupinga na kutokubaliana na mswada huu. Asanteni sana.
Mimi Fahmi Nasoro Dovutwa, mwenyekiti wa UPDP, nimeshiriki na chama cha UPDP kimeshiriki katika hatua zote tangu ya awali na Mungu akipenda mpaka mafanikio katika kuuandaa muswada huu ambao leo umesomwa mbele yenu. Tunapinga, hatutaki muswada huu kuwa sheria. Asanteni sana.
Naitwa Abdalla Mabedi, kwa nafasi yangu kwenye chama kamishna mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hapa sasa hivi namwakilisha katibu mkuu wa chama chetu cha Alliance for Democratic Change ADC kwa kupinga muswada ulioletwa na serikali. Sisi pia kama chama tumeshiriki kikamilifu katika jambo hili.
Na huu muswada maana yake hauji kufifisha tu, unakuja kunyonga demokrasia. Na Tanzania maana yake sasa tutakuwa hatuna pa kusemea, hatuna cha kufanya. Ukienda huko msajili anaweza akaamua vile anavyohitaji yeye kwa vile anavyoona kwake yeye inamfaa. Kwa hivyo kama ADC sisi tunasema jambo hili hatukubaliani nalo, na kwa namna yoyote vile tunaishauri serikali, tunaiomba, tunaiambia jambo hili hatukubaliani nalo, wafanye marekebisho, lakini sio kwa namna hii, au kuleta mswada ambao utakuwa rafiki kwenye vyama vya siasa na utawafaa Watanzania. Usiletwe mswada ambao unawaumiza. Maana ukisema chama cha siasa, sisi ni wawakilishi tu wa Watanzania walio wengi. Kwa hivyo sisi kama tunawakilisha watu wengine, kwa hiyo walete kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwa watu wote. Kwa kuwa mengi yamekwisha semwa na wenzangu waliotangulia, mimi kwa ufupi niseme hayo: hatuungi mkono mswada huu kwa vyovyote vile, kwa gharama yoyote hatuukubali. Asanteni.
Kuhusu vacuum, yani kuacha kutakuwa na sheria ambayo tunaiacha, kunakuwa hakuna sheria, ndio swali. Sio kwamba kutakuwa hakuna sheria. Sheria tulionayo ambayo tunaizungumza mpaka sasa imeandikisha vyama na tumekuwa tukiilalamikia, lakini haina mapungufu kiasi hicho. Sheria nzuri na ambayo ilitungwa mwaka ule wa 92, sheria namba 5. Sheria nzuri kabisa, haina mapungufu hata kidogo. Lakini hii sheria inayoletwa kama alivyosema mjumbe hapa, hii sheria sio ya nchi yetu, ni sheria ilitoka katika nchi ambazo zina matatizo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.